Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto tano za kukosa njia sahihi, lakini pia adui anahitaji akupoteze na kukuletea giza kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza ni wewe upo njia panda na haujui unaelekea wapi. Ndoto ya kuwa njia panda, hujui uelekee wapi, ishara ya kukosa focus, mwelekeo, mwendelezo, lakini pia kuishi maisha ya kuchanganyikiwa. Ndoto ya pili ni ndoto unakula mende. Mende huwa ni mdudu, lakini pia ni ishara ya uchafu. Ndio maana mende alipo sasa ni sehemu chafu chafu. Kwa hiyo basi, unapoota unakula mende, ina maana ni adui anaweka roho ya uchafu, roho ya kudharaulika, roho ya magonjwa, roho ya giza, roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Ina maana adui anakuwa anatengeneza mazingira ya kuwa ni mtu ambaye utakosa heshima, utatafutwa kuuawa, lakini ili maisha yako yawe machafu, yasiwe na mafanikio wala yasipendeze. Ndoto ya tatu ni ndoto unameza nzi au nzi anaingia mdomoni. Nzi ni ishara ya kifo, ni ishara ya magonjwa, ni ishara ya hasara, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ni ishara ya kukatiliwa mbali. Ndio maana nzi huwa anadumu kwa muda mchache. Ina maana adui anakuwa na mpango wa kutengeneza roho ya kifo cha haraka au cha mapema, lakini kukosa heshima, kuleta uchafu kwenye maisha na kuleta magonjwa. Lakini ndoto ya nne ni ndoto mtu anachezea nywele zako. Nywele huwa ni ishara ya utukufu. Mtu anapokuwa anazichezea, na maana utukufu wako unavurugika, anaharibu hatima yako, lakini pia na heshima yako na kuchukua mwanga wa maisha yako na zile baraka zako za Mungu. Usikubali. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unachanjwa chale ndotoni. Kuchanjwa chale ndotoni ina maana shetani anapachika alama za giza. Kumbuka watu wanapoenda kwa waganga, wachawi, washirikina, wao wanawachanja chale na kuwatia madawa ya kichawi. Kwa hiyo jua adui yupo anakutia madawa ya kichawi ili aanze kuharibu kila chochote chako na kupeleka chochote kaa chako ambacho Mungu amekupa. Kumbuka leo, usikubali adui kuchezea mwili wako, maisha yako, hatima yako. Uwe tayari kusimama kimaombi, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu na Mungu ili aweze kutetea na kukupa thawabu. Maisha hapa duniani, usipoweza kujitetea na kutetea maisha yako na familia yako, ndugu yangu, utaishi maisha yasiyofaa. Hatima za watu wengi zinaibiwa, nyota za watu wengi zimeibiwa, changamoto zinatokea kwenye maisha. Si kusema Mungu hataki tuwe na afya na tuwe na mafanikio, ila adui anayepambana na sisi hachoki, ila sisi wanadamu wa Kristo huwa tunachoka haraka. Usikubali kuchoka, pambana mpaka ufike hatima na upate kombe mbele ya Mungu. Naitwa Apostle, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.